Benson Ochieng Omalla mabao 14 mpaka sasa, anataka kiatu cha dhahabu, lakini anafukuzwa na General Tito Okello Dong akiwa na magoli 13. Mbali na huyo Austin ana 9 hapa hapa, lakini Eric Paito. Ndicho kikosi cha Jonathan McKinstry akiwa na mfumo wa 4-3-3. Picha ya kumbukumbu na Pilato siku leo, lakini kikosi chake Sami Pamzo Omollo ambaye aliwahi kuichezea Kogalo kwenda kuwapigia kofi mashabiki, lakini huyu si mwingine bali ni Jonathan McKinstry, ni Sami Samuel Omolo Pamzo, msimu wake wa 4 ndani ya ligi kuu, na papo hapo anasema bismillah, mchezo uweze kuanza. Popote pale ulipo, karibu sana.
Ya walimu wa timu zote mbili kuweza kuchukua alama tatu siku ya leo.
Ezekiah Emore anapoteza nafasi, bado punch tena, amelinda lango lake.
Ilikuwa nafasi nzuri, utepetevu kutoka kwa walinzi wale
Pembeni kwake Sharif Musa, katikati kwake Austin, haijashika mguu kama alivyotaka.
ya Shabana.
Asilale asipate usingizi. Austin sasa anajaribu kuondoka, tafuta Benson Ochieng Omalla, amekosa lakini offside.
Ulipikwa uzuri, tayari alikuwa katika eneo la kuotea,
Musa Masika Wanyama tafuta Sharif Musa Sirengo, Sharif Musa anakwenda chini. Wow, penalty! Josephine Wanjiku amesema no debate, hakuna mawasiliano, hakuna mazungumzo. Dimpo la Mamo umempiga kiatu Sharif Musa Sirengo.
alikuwa amemchukua moja kwa moja, tayari alikuwa anaanguka mlinzi wa kushoto Dimpo Lomamo, na alikuwa na mpira Sharif Musa
Benson Ochieng Omalla nje! Oh! Amekosa, amekosa. Amekosa jamani, amekosa. Omalla. Benson Ochieng Omalla haamini. Hapa ndipo tuta lilipopatikana. Dimpo la Mamo aliteguka, yes, lakini akamwangukia Sharif Musa. Justin Wanjiku akasema ni penalty. Wakasema sawa. Alianguka vibaya ndio, lakini mkono wake ukamgusa Sharif Musa akaenda chini. Benson Ochieng Omalla mwenyewe bila kushurutishwa na yoyote yule ameupiga nje, ila Fred Kotinda alikuwa ameufuata. Hapo lazima ajigambe, nimeufuata nikamtishia. Amekosa nafasi ya kupata uongozi, ajaribu kuleta ndani huko Omalla juu.
alikuwa na space kubwa hapo mwanzoni. Musa Masika akamwandalia pasi nzuri Bresson Jero Mwangai, cross maridadi kabisa, goli lake dhaifu Benson Ochieng Omalla.
Musa Masika Wanyama anautaka, anauinua kumtafuta Omalla na ucheza na kichwa, foul.
Mwisho wa siku anachezewa madhambi Benson Ochieng Omalla, alimsukuma kabisa mchezaji yule.
Austin Odhiambo unapancha nakosa. Benson Ochieng Omalla sasa amejitangaza tena, amesahau tuta, amewanyanyua sasa waliokuwa wamekaa, wamesema yes, Benson Ochieng Omalla, wewe ndio tunakufahamu, wewe ndio tunakujua. Alipiga uzuri Austin. Fred Kotinda kifua kimemsaliti mwenyewe akautema, ila reaction nzuri sana, quick thinking yake Benson Ochieng Omalla, hakutaka kuutuliza, alipiga vivyo hivyo, lakini good kick yake Austin Rolls Royce. Fred Kotinda atajilaumu mwenyewe kwa kuweza kukosa kuweka mpira ule.
Udhibiti nzuri, akimsubiria tu na kumleta Sylvester Owino
Justin Omwando anapiga ukuta, wabatiza wachezaji wawili wanataka penalty, wanaambiwa no handball. Tegisi anauchukua Musa Masika Wanyama, Geoffrey Ochieng Simiti wakati anaupiga mbele. Josephine Wanjiku na anasema 45 na zile mbili za ziada zimetamatika.
pale pale.
Na line 1 na line 2 na komishna mchezo na pamoja na Pilato Akiba. Popote pale ulipo, karibu sana. Idhinade
Thuluthi ya mwisho ile ya vijana wa Kogalo
Musa Masika Wanyama, Benson Ochieng Omalla sasa amechelewa, mpira unagongo na kwenda kwake Otinda, lakini anasema ni foul la kadi ya njano.
na kucheza madhambi. Marco Kola tayari alikuwa ameachwa. Marco Kola
Austin Odhiambo, wow! Hey!
Kuishia kumchezea madhambi, lakini technique nzuri yake Austin Odhiambo inaishia
Tegisi sasa anafuatwa na wawili. Enoch Agwando Biero ameshikwa mashati na Ernest Wendo. Wendo anakula njano. Chazo Nyango, nilikwambiaje? Haiwezi isha paka ale njano.
Akatumia mkono wake kumvuta jezi na kumchezea madhambi. Watumie kwa uzuri zaidi mipira kama hii.
Justin anajaribu kupiga mwenyewe, Caleb unakaa Sefans akikwama katika nafasi ya kwanza. Yes, naye Justin Wanjiku Pilato mchezo wa siku ya leo anasema 90 na zile 4 zimetamatika. Kuna kwenda furaha kwa Gor Mahia, kuna kwenda huzuni kwa Shabana. Goli lake la 15 msimu huu kutoka Jomo Kenyatta Mamboleo, Kogalo goli 1, Shabana 0, Erokamano Kisumu. Umekuwa nami Ali Salim, imekuwa na Chaso Nyango Mabululu. Till next time, goodbye.